Tunataka miujiza. Ni kweli shetani anaweza akafanya miujiza na Mungu anaweza akafanya miujiza. Tutajuaje muujiza halisi ni upi? Ili uweze kujua muujiza halisi ni upi, urudi kwa Farao. Wakati Musa amesimama mbele ya Farao, alichukua fimbo akaitupa chini, ikageuka nyoka. Wachawi nao wakachukua fimbo zao wakazitupa, zikageuka nyoka. Ingeishia hapo, ingekuwa ni mechi draw. Maana yake 0-0 au 1-1 au 2-2 au yoyote ile, hata iwe 100-100, huwa hakuna mshindi. Lakini kitu gani cha tofauti? Nyoka wa Musa aliachama fimbo zote za wachawi zikaingia ndani yake, akazimeza. Na alipozimeza Musa akamuokota akawa fimbo. Maana yake siku ile wachawi waliondoka bila fimbo. Kwa hiyo ilibidi wakatafute fimbo nyingine. Umenisikia? Siku ile hakuna mchawi aliyerudi na fimbo, maana zote zilimezwa na nyoka wa Musa akawa fimbo. Kwa hiyo Musa akaondoka na fimbo zote za wachawi ndani ya fimbo yake. Ilikuwa shughuli sana. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kwamba miujiza inayofanyika ndani ya kanisa iwe mizito kuliko miujiza inayofanyika kule kwenye chumvi na mafuta. Iwe mizito, imeze vimiujiza kule, imeze. Nasema imeze, na ni lazima itameza. Nataka wiki hii tuone miujiza ikimeza vimiujiza huko. Na wananisikia mlioenda kwenye mafuta, sijui kwenye chumvi, na bado mnaumwa, popote ulipo, kesho saa 10 njoo hapa, ila uje na hayo mafuta na chumvi na kila kitu, tuvichome moto. Na mengine tumeshachoma hapa. Lazima utendaji wa Mungu uwe juu. Lazima hata ibada za watu wa Mungu wa kweli ziwe juu. Lazima kila tunachotenda kiwe juu. Lazima. Huko huu mfano hauko vizuri sana, lakini una maana kidogo. Mtu mmoja aliutoa, nadhani sijui na hapa nimewahi kutoa ule mfano wa rubani. Wangapi wanaukumbuka? Wachache sana. Mmoja alisimulia mfano huu kwamba rubani mmoja alikuwa anaendesha ndege. Alipofika huko juu akagundua kuna panya kwenye ukuta wa ndege. Kumpiga anaweza akajeruhi ukuta wa ndege, ikawa ajali. Kumwacha anaendelea kula, atafika mahali atoboe, ajali itatokea. Katika taaluma yake akagundua kwamba akienda juu sana kuna mahali ambapo hali ya hewa panya hawezi kuishi. Kwa hiyo alichofanya, akapandisha ndege juu sana mpaka mahali ambapo hali ya hewa panya haimruhusu kuishi, akafa. Alipokufa akateremka, akaenda kwenye level ya kawaida. Akasema hivi, hizi imani potofu hizi dawa yake ni hiyo, pandisha viwango juu sana, mahali ambapo zifike mahali zianze kufa zenyewe, zife zenyewe. Tunapandisha juu, viwango vinapanda, viwango vipande, sasa watu kama wanafika mahali viwango viko juu, kila anayefika anapona, kila anayefika anafunguliwa, kila anayefika anawekwa huru. Hakuna mtu atakuwa na haja ya kwenda kukanyaga mafuta wala kubeba chumvi. Yaani tatizo nini? Tatizo ni kwamba watu hawajaona mahali ambapo majibu yanatokea.
Lakini wakielewa mahali ambapo majibu yanatokea. Nasikiliza niwaambie, nasema ukweli na ninaomba uniunge mkono kumtafuta Bwana. Sikiliza, Mungu akishuka haihitaji televisheni, haihitaji matangazo. Mungu akishuka kwa viwango vinavyotakiwa, kama ambavyo ninatamani na ninaamini ndani ya siku hizi 10, Mungu 8, Mungu atashuka. Nataka nikuambie, watu watasafiri hata kutoka mikoani, watu watasafiri kutoka sehemu mbalimbali bila hata kuwaita wenyewe.
Nisikilizeni wa Kristo, nisikilizeni wacha Mungu, nisikilizeni wana wa Mungu popote mlipo. Bwana ameniokoa nikiwa kijana mdogo. Nimetembea na Bwana miaka 53 leo. Nimelikuta kanisa la wokovu ninapookoka likiwa dogo sana. Kwa kanisa la TAG hawa hapa na hawa hapa, hawa hawa na hawa, ndio ilikuwa jumla ya wachungaji wa nchi nzima. Ninyi hapa na hawa walikuwa hawazidi 100. Ninyi hapa mpaka pale na hapa. Ilikuwa General Conference kwa kanisa la TAG. Hawa hapa na hawa kwa kanisa la TAG. Kulikuwa na kanisa moja pale Temeke. Ukitoka hapa la pili Iringa. Hapa katikati hakukuwa na kanisa hata moja. Mnisikilize. Hapa hapakuwa na kanisa hata moja. Pika Iringa pale mjini, unakwenda Ikeru katikati, unakwenda Ubrongo kwa Satoki. Umemaliza unaelekea Mbeya, ndiko kulikuwa na makanisa. Giza lilikuwa nene. Na kwa makanisa mengine ya Kipentecost, sina muda wa kuzungumza, ninaelewa ramani. Kanisa kubwa sijui lenye watu wangapi miaka hiyo, watu 30. Wakifika 40 ni kanisa la kushangaza, ni kubwa linalojulikana nchi nzima. Ilikuwa mtu mmoja akifa, nchi nzima tunaarifiana, tumefiwa nchi nzima, maana tunafahamiana. Akiokoka mtu mmoja mashuhuri, nakumbuka aliokoka profesa mmoja, siwezi kumtaja, alikuwa anafundisha chuo kikuu miaka ile. Nchi nzima tulitangaziwa, tayari tumepata profesa kanisani, nchi nzima. Na akitengwa mtu mmoja, tunatangaziana, inasikika Iringa ametengwa mtu, au Kilimanjaro katengwa mtu, nchi nzima. Maana tulikuwa tunafahamiana tuko wangapi. Leo Dar es Salaam hapa nadhani TAG peke yake inawezekana makanisa, sina hesabu kamili, lakini inawezekana yakazidi 1000 katika majimbo haya matano. Ni utitiri. Nisikilizeni, makanisa yote ya waliookoka tulikuwa kitu kimoja. Haya mafarakano ya leo hayakuwepo, na ninataka mnisikilize maaskofu, mafarakano ya leo hayakuwepo. Wote tulijua ni ndugu, madamu ameokoka anampenda Yesu ni ndugu. Ufedhuli, uongo, utundu, ukorofi haukuwepo, wala imani potofu haikuwepo. Yaani tuliamini kuokoka wote, tuliamini kujazwa Roho wote, tuliamini kunena kwa lugha wote, tuliamini uponyaji wote, tuliamini haleluya kuhubiri Injili wote, yale mambo yote ya msingi makubwa wote tuliamini sawa sawa, wote tuliamini sawa sawa, wote tulikuwa ni ndugu. Natamani ule udugu rudi leo, natamani ule umoja, si tu wa kanisa dhehebu moja, lakini madhehebu yote yenye imani sawa sawa. Natamani ule uadui, ule ukorofi, migongano, mapigano yaondoke. Natamani nione mapigano yanaondoka ndani ya madhehebu. Natamani na ninaomba Mungu mapigano yaondoke, mapigano yaondoke. Katika jambo lililoleta udhaifu ndani ya kanisa ni mapigano, ni migongano na kupelekana mahakamani. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Nasema tena, kama Biblia haiwezi kutatua matatizo yetu, mahakama hazitaweza.
Kwa nini nasema hazitaweza? Tutamaliza kisheria, lakini mioyo itabaki na dhambi. Kisheria mtamaliza, lakini mioyo itabaki na vidonda, mioyo itabaki na vidonda, mioyo itabaki na fitina, mioyo itabaki na uadui, mioyo itabaki na majeraha, mioyo itabaki na shida, mioyo itabaki na matatizo. Sikiliza nikuambie kwa jina la Bwana, wakati huo ambapo tulikuwa wachache, Mungu alitembea. Hatukuwa tumesoma teolojia mpaka leo, hatukuwa na madiploma kama ya leo, hatukuwa na madigrii kama ya leo, hatukuwa na mamasters kama ya leo, hatukuwa na ma PhD kama ya leo, lakini watu walisimama na neno la Mungu, watu walisimama na Roho Mtakatifu, watu waliogopa dhambi, watu walijali maudhui ya Biblia, watu walijali mipaka yao ya neno la Mungu. Sikiliza niwaambie, lazima kanisa lirudi mahali pake. Nimeliona kanisa likiendelea kukua, likiendelea kukua, likafika mahali kwenye uamsho mkubwa miaka ya 70. Baada ya uamsho ule wa Igale ukaja uamsho wa Masama mwaka 58, hapo katikati mawimbi, lakini miaka ya 70 uamsho mkuu ukatokea. Tunapoingia 80
Janga likaingia, kanisa likaendelea kuporomoka, likaendelea kuporomoka, na duniani kote inaporomoka, inaporomoka mpaka mahali tulipo. Dhambi za nje sawa sawa na za ndani, maovu ya nje sawa sawa na ya ndani, tabia za nje sawa sawa na za ndani, mazingira ya nje sawa sawa na ya ndani. Nasema hivi, Mungu anijalie neema nizunguke nchi hii, nipige kelele kama mwenda wazimu kwa gharama yoyote, lakini najua mwenye kanisa yupo, mwenye kanisa yupo, mwenye kanisa yupo, mwenye kanisa yupo. Yesu mwenye kanisa, nakuita jioni ya leo. Yesu mwenye kanisa, nakuita jioni ya leo. Anza nami kongamano hili baba yangu, anza nami. Nataka nikuone, watu hawa wakuone, watu hawa waone wema wako, watu hawa waione neema yako. Tanzania ambayo iko kwenye maombolezo mazito, naomba faraja ya Tanzania ikuone wewe, ikuone wewe, ikuone wewe, ikuone wewe, mwenye kanisa, mwenye kanisa, mwenye kanisa. Njoo Baba, njoo Yesu, njoo, njoo, njoo,